Kwa ambavyo mimi nawafahamu Wanasimba, hawawezi kupoteza matumaini kwa raundi 13 za ligi, hawawezi kupoteza matumaini kwa kufungwa mechi mbili na kutoka sare mechi moja. Kuna watu wanawataka Wanasimba wapoteze matumaini ili wao waendelee kufurahi na kucheka. Mimi Wanasimba nawajua, nimeishi nao kwa muda mrefu, si watu wa kukata tamaa hata kidogo, na mifano halisi ninayo. Kwa hiyo kwa hilo niseme tu kwamba Wanasimba bado wako imara, na niwaombe tuendelee kuwa imara. Nyakati ngumu ni nyakati ambazo mnapaswa kushikamana zaidi. Likitokea jambo mkaanza kutafutana mchawi, mkaanza kufarakana, tafsiri yake ni kwamba mnazidi kuharibikiwa zaidi. Kwa hiyo kwenye nyakati hizi ngumu, Wanasimba kama kawaida yetu, kama slogan ya timu yetu, nguvu moja, tunashikilia pale pale. Tuendelee kushikamana. Bado safari ni ndefu mno, hata nusu ya msimu hatujafika, ndio kwanza raundi ya 13. Chochote kinaweza kikatokea, tushikamane. Tuna mechi 17 mbele yetu, ni muhimu kushinda mechi zote hizo. Tuna mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports, tushikamane, tucheze fainali yetu nyingine ya tatu. Tuna mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, tushikamane, tufikie malengo yetu. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa mbele huko ya kufanya vitu vyetu vizuri, wala tusipate mashaka na hiki ambacho kimetokea ni mapito, tunapokea, tunasonga mbele.
Naam, na gepu lililopo anayeongoza ligi pengine linaweza kumtetelesha Simba na kupoteza malengo yaliyokuwa nayo, ama tunaweza kusema aliyoanza nayo msimu huu.
Simba haiwezi kutetereka kwa kuzidiwa pointi, hasa tukiwa kwenye raundi ya 13 ya ligi. Tunaweza tukatetereka kama zitakuwa zimebaki mechi tatu kwa mfano, ambapo gepo likawa pointi hizo hizo 10, ambapo tukishinda mechi zote hizo hatufikishi hatumalizi hilo gepu, hapo sasa Simba tunaweza tukatetereka. Lakini kwa hivi sasa hatutetereki hata kidogo, hatuna wasiwasi hata kidogo, tuna confidence ya kutosha kabisa. Hakuna timu ambayo kwa ninavyoziona timu zote za ligi kuu, hakuna timu ambayo hata kama ina matokeo mazuri hivi sasa itamaliza hivyo msimu. Hakuna timu ya hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado Wanasimba tuendelee kushikamana, mambo yatakuwa mazuri. Gap la pointi 10 baada ya kufika round ya 25 tutakaa tuulizane hapa na watu wa Ayoma TV, bado kuna gap la pointi 10.
Naam, unaweza nini wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa waendelee kutamba mitaani?
Wanasimba kwanza ni wakubwa sana, yaani ukiona kila shabiki wa Simba ni mkubwa kuliko shabiki yoyote yule. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kutamba kulingana na vitu ambavyo tunavimiliki. Tuna kila kitu kizuri kwenye nchi hii, kwa hiyo tuna haki ya kutamba. Yaani matokeo haya yasitufanye tuwe wanyonge, tuendelee kutamba Wanasimba. Muda wetu utafika, ubingwa wetu wa tano tutauchukua, ni suala la muda tu. Kila siku nasema Simba kuchukua ubingwa wake ni suala la muda tu, na Simba hatuongozi ligi, Simba tunachukua ubingwa. Ubingwa wetu inshallah tutautetea, hakuna wa kutuzuia.
Yes, coach. When I need to say sorry, football about results, win, draw and lose. So far as bad as that for you. But what's the comment so far about consecutive three match against Mbeya City, Mtibwa, and the last match against Kagera Sugar?
Well, the last 9 days have been terrible for us. First of all, we knew in advance and we tried to avoid this situation because having four uncomfortable trips, because you have to come the trip from Zanzibar back to Dar es Salaam with no time for training, playing in really bad pitches, with many things that we cannot control and that were always against us. And the fatigue of all these days. Also, when you start not winning, there's some stress in the players, and we could see yesterday as well. But anyway, if these three games we are winning them, especially the first and the third one, 1-4 or 0-3, and the second one, 0-1 or 0-2, nobody would have said anything. So in the end, football is about accuracy, and the reality of these three games is that we created many, many chances.
And we could win easily, but we weren't accurate, maybe due to this physical or psychological or both fatigues. And we were not in our best moment, but still we are the same coaches, still we are the same players. 9 days ago we were the best ones in the league, the ones with better results, with better records, the best ones in Mapinduzi Cup, and that's why we won it. We did a very good job in CAF, we got qualified, and suddenly many factors that we couldn't control decreased our performance, and it has been very tough. And I think football also was not very fair with the performance of the team, because even yesterday we should have won that game. If first half finished 0-3, nobody can say anything, because we cannot create more chances and more clear chances. In this game and in Mbeya game, we are shooting 17 times. The expectation goals in those games, it's over 3. So I think these figures, no one team in the league are getting them. But we didn't score, and this is also the nice part of football, that this is not mathematics, it's football, and sometimes even when you deserve, you are not winning, and sometimes when you don't deserve, you are lucky and you win the 3 points.
Okay, yesterday I see some, first of all, we said we had a lot of chances, but we miss. Yesterday, we don't see any strikers to starting as a first number 9. What's the comment? Bocco out, Mugalu out, Kagere out. After we put Mugalu in and Bocco in. What's the comment so far about this? And 1-3 round of Tanzania Premier League. Bocco, Mugalu without any goal. What's the comment so far about this two situation?
Oh, yesterday was a tactical decision, and my responsibility as a coach and my duty is to look for solutions. When you are not scoring for 2 consecutive games, you are looking for something else. If we continue doing the same sometimes, we are not getting solutions. And Morrison yesterday didn't play as a false nine, he played as a number 9, but we thought that out of the players we have in the front, and due to the characteristics of that pitch in Kagera and their defenders and the spaces we were going to have, he was the correct guy to take advantage of these situations. For example, like the situation he has just at the beginning of the second half when Rally is finding him between the center backs into the space, and we thought it was the best solution. And probably when he played, we created more clear chances than when we played with targets there. And about why Chris and Bocco are not scoring, it's true that they got injuries. And when you are getting injured, you have to stop. It takes time after to get back to the previous level in terms of football, in terms of confidence, and for strikers, confidence is everything. And now, even when they are having chances, they are not converting. But this is part of the profession of a striker. I don't know any professional striker in the world who is not finding it hard to score in some moments of their career. Our job now and their job now is to get the confidence back, to try to work hard and to try to score more goals, because strikers are fit from goals.